Hujambo mtazamaji wa TVE, ni kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Karibu katika TVE habari kwa siku ya leo, ikiwa ni Oktoba 29 ya mwaka 2022. Na ukaribisha, naitwa Scholastica Mazula, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Tafadhali ungana nasi hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE habari.
Mwenyekiti wa mtaa anusurika kifo baada ya kudaiwa kupigwa risasi na mtu asiyejulikana mkoani Katavi. Waziri Mkuu Majaliwa amewasihi Watanzania wanaoishi ughaibuni kuwa mabalozi wazuri kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi wanazoishi. Katika habari za kimataifa, Urusi yasema inakitizama kwa makini kitendo cha Marekani kupeleka mabomu mapya ya nyuklia katika vituo vya jumuiya ya kujihami ya NATO barani Ulaya.
Naam, karibu na sasa mtazamaji, tuanze kuziangalia ripoti zetu.
Katika hatua nyingine, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inatarajiwa kumpeleka mahakamani mkandarasi wa kampuni ya uzoaji wa taka ya Master Cleaner Solution Jackson Kisanda ambaye anadaiwa kuitia hasara manispaa hiyo kwa takribani miezi 30 kutokana na kutumia mashine feki ya kukusanyia ushuru wa taka katika kata ya Minazi Mirefu iliyopo manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Mkandarasi huyo ambaye kwa sasa anashikiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama jijini Dar es Salaam anadaiwa kukusanya ushuru wa taka kupitia mashine ya kielektroniki ambayo haijaunganishwa na mifumo ya manispaa na TRA na hivyo kupelekea fedha hizo kutokwenda mara sahihi ambapo ni manispaa na TRA, jambo ambalo mkurugenzi wa manispaa hiyo Mhandisi Amani Mafuru amesema ni kosa la kimkataba na kosa la jinai.
Tulichokibaini katika kata ya Minazi Mirefu, alikuwepo mkandarasi ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Master Cleaner Solution. Mkandarasi huyu yeye alikuwa amepewa mkataba wa uondoshaji wa taka ngumu mwaka 2020 katika kipindi kilichokuwa kinaanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 12. Na baada ya kipindi kile mkataba wake ulipokwisha, alipaswa kupata mkataba mwingine ili aweze kuendelea na huduma, kutoa huduma katika eneo lile. Lakini kinyume chake, mkandarasi huyu aliendelea kutoa huduma ile bila kuwa na idhini wala barua inayomuonyesha kwamba anapaswa kuendelea kutoa huduma katika eneo lile.
Akizungumzia tuhuma hizo, mkandarasi wa Master Cleaner Solution Jackson Kisanda amekiri kufanya makosa hayo ya kukusanya ushuru pasikuwa na mkataba na pia kufuata utaratibu ikiwemo kutumia mashine iliyosajiliwa.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Goodluck Msola kutoka jijini Dar es Salaam.